Hamjambo popote pale mlipo, mimi ni mwalimu wenu wa Kiswahili, Mwalimu Rehema, na leo tunaangalia elimu ya watu wazima. Somo letu la leo la elimu ya watu wazima, ningependa tujifunze maagano. Ningependa tujifunze namna au jinsi ya kuagana. Maanake sisi kama watu wazima tuna wakati ambao tunapatana kwa vikundi, tunapatana na marafiki zetu, tunapatana na familia na kadhalika. Basi ningependa tuweze kujifunza namna au jinsi ya kuagana wakati ambapo mnaachana na watu ama na familia ama na marafiki ambapo mmeweza kuwa pamoja. Basi ni vyema tuweze kuelewa kama nimesema hapo awali, Maagano ni maneno yanayotumiwa kutakiana mema wakati watu wanapoachana. Ni maneno haya ni maneno yanayotumiwa kutakiana mema, yanatumiwa kutakiana mema watu wanapoachana baada ya muda ya kuwa pamoja. Basi imefika ama imesalia wakati ambapo ni lazima muachane kwa uzuri, lazima mtaweza kuagana. Basi watu huagana wakati upi? Ni vyema tuweze kuelewa wakati upi watu huagana. Ni wakati upi wewe unaagana na marafiki zako? Ni wakati upi wewe unaagana na familia yako? Ni wakati upi wewe unaagana na jamii yako ama watoto wako? Basi utapata kwamba watu huagana wanapoenda kulala. Wakati ambapo wanapoenda kulala. Pili, wanapoachana wakati wa jioni. Wanapoachana wakati wa jioni. Na tatu, wanapoachana wakati wa asubuhi. Ni vyema kutoleana maagano ama kuagana wakati ambapo unaenda kulala, wakati unapoachana na mtu wakati wa jioni, labda mmeweza kushinda kwa pamoja, lakini manake ni wakati wa jioni na ni vyema kila mtu aweze kwenda kwake. Basi wakati huu mtapeana maagano. Vile vile mnapoachana wakati wa asubuhi, sana sana wale watu ambao wanaishi kwa pamoja, wale jamii ambayo inaishi pamoja, basi ni wakati wa asubuhi ambapo kila mmoja anapata kwenda shughuli yake ya siku. Ni vyema kuweza kupeana agano ama ni vyema kuweza kuagana. Manake tunapoagana tunasaidia kujenga umoja na upendo. Basi katika awamu nyingine ningependa tuweze kupata mifano au jinsi au namna ya kutoa maagano. Agano ya kwanza, tuna ndoto njema. Kutokana na neno ndoto ama jina ndoto, basi agano hili ni ambalo linatolewa wakati wa usiku, wakati ambapo kila mmoja anatarajia kwenda kupata usingizi, basi ni vyema uweze kuagana kwa kusema ndoto njema. Basi jibu la ndoto njema ni yafanaka.
Ndoto njema ya fanaka. Kisha mfano mwingine tuna alamsiki. Alamsiki jibu lake ni binuru. Mfano wa tatu, lala unono. Lala unono. Vile vile lala unono ni salamu ambayo inatolewa wakati wa usiku, wakati wa kulala. Vile vile alamsiki ni agano ambalo linatolewa wakati wa kulala. Kwa hivyo ndoto njema, alamsiki, lala unono ni maagano ambayo yanatolewa wakati wa usiku, wakati watu wanapoachana kwenda kupata usingizi. Kwa hivyo jibu la lala unono ni nawe pia, nawe pia, ama waweza sema jaala. Jaala yani manake majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Lala unono nawe pia, ama lala unono jaala, majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kisha nyingine ni safari njema, wakati ambapo kuna mtu msafiri, mtu ambaye anasafiri. Safari njema, basi jibu lake ni asante. Kumbuka kuwa makini, manake mtu asije akakwambia safari njema nawe ukamjibu nawe pia. Kumbuka ni yeye ndiye anayesafiri, kwa hivyo safari njema, unapomtakia safari njema naye atakujibu asante. Mfano mwingine, jioni njema. Agano hili linatolewa wakati wa jioni. Huenda ukawa umeshinda na mtu fulani siku nzima. Sasa imefika wakati ambapo kila mmoja anashika njia ya kwenda kwake. Basi utaweza kumwambia jioni njema, naye atakwambia yako pia. Jioni njema yako pia. Mfano mwingine, tuonane kesho. Tuonane kesho. Agano hili ni la wakati wowote. Huenda ikawa asubuhi, lakini hauna matarajio ya kuonana na huyo mtu tena hadi siku nyingine ijayo. Kwa hivyo utaweza kumwambia tuonane kesho, naye atakujibu majaliwa. Tuonane kesho majaliwa, ama insha Allah, kwani kwa uwezo ama upendo wa Mwenyezi Mungu. Kisha mfano mwingine tunayo ni siku njema. Siku njema, hili ni agano ambalo linatolewa wakati wa asubuhi, kwani mweza kuwa na mtu kisha ni wakati ambapo kila mtu anaenda kushika shughuli zake za siku, basi utamtakia siku njema ama utamwaga kwa kumwambia siku njema, naye ataweza kukujibu yako pia. Yako pia. Uwe na siku njema, yako pia. Usiku mwema. Jibu la usiku mwema ni wako pia. Usiku wako pia. Wako pia. Kisha tuna agano lingine ambalo ni buriani. Ningependa kueleza ya kwamba agano la buriani hutolewa wakati ambapo una matarajio ya kumwona mtu tena. Unayo matarajio uende ukamwona wakati mwingine, siku nyingine. Basi buriani, jibu lake ni buriani dawa. Buriani, buriani dawa. Kisha tuna agano lingine ambalo ni kwaheri. Agano la kwaheri Huwa ni agano ambalo hauna matarajio ya kuonana, hauna matarajio ya kumwona ule mtu tena, basi utamwambia kwa heri, manake haujulikani ni muda upi, haujulikani ni siku gani, ni wakati upi utaweza kuonana na yule mtu tena, basi hauna matarajio yoyote. Basi kwa heri ataweza kukujibu kwa heri ya kuonana, kwa heri ya kuonana. Mfano mwingine tunayo ni buheri. Buheri ni mfano wa agano. Buheri hutolewa wakati wowote. Buheri jibu lake buheri wa afya. Kisha mfano mwingine tutapata ni cheichei. Cheichei ni agano ambalo hutolewa katika ama wakati ambapo ni watoto wa rika moja. Kwa tunaweza sema ni agano la watoto kwa watoto. Cheichei naye ataweza kukujibu ewa, hutolewa baina ya watoto. Basi natumai kufikia hapa tunaweza kuwa tumeelewa namna au jinsi ya kuagana wakati tunapoachana na marafiki zetu, jamaa zetu, familia na watu wengine kadhalika. Basi nami ningependa tuweze kufanya zoezi ili tuweze kuelewa ama kujua ni namna vipi tumeweza kuelewa somo hili la Mwalimu Rehema ambalo lilikuwa ni la kuagana. Basi nami nitakupa zoezi ambalo utajibu maagano ambayo nitaweza kukupa. Zoezi lako la leo, jibu maagano haya. Ya kwanza, buriani. Je, mtu akikuaga buriani utamjibu vipi? Pili, cheichei. Kumbuka cheichei ni agano la watoto wadogo. Basi cheichei jibu lake ni lipi? Tatu, alamsiki. Wakati ambapo unaenda kulala alamsiki utajibu vipi? Nne, lala unono. Mtu akikwambia lala unono utamjibu vipi? Na mwisho, ndoto njema. Mtu anapokutakia ndoto njema, wewe utaweza kumjibu vipi? Natumai kufikia pale umeweza kusoma ama kuelewa angalau namna au jinsi ya kuagana na wenzako, watoto wako, familia yako, rafiki zako. Basi kufikia pale mimi ningeweza kutarajia kwamba siku hii ya leo utaweza kutumia angalau mbili ama tatu mfano za maagano ambazo tumeweza kujifunza kwa siku ya leo. Na basi pale nitakuwa nimefika mwisho wa somo letu la leo la lugha ya Kiswahili ambalo tumejifunza namna au jinsi ya kuagana na wenzetu. Asante sana kwa wakati wako na uwe na wakati mwema.